Hello, karibu Mziwanda Bakers. Hapa tunakuwa na madarasa ya mapishi, biashara, stori za maisha za hapa na pale. Basi leo tutajifunza kutengeneza keki za biashara ambazo tunakuwa tunasema keki za kiwanda, za birthday, za shughuli mbalimbali. Basi usisahau kusubscribe kama ni mgeni kwenye channel yetu, pia like yako ni muhimu sana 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 sana. Basi tuende pamoja. Sasa tunaanza umuhimu wa kuandaa vyombo kabla ya kufanya kitu chochote. Andaa vyombo vyako vyote unavyotaka kubake kwa muda huo na kwa mahitaji ambayo unayo. Ukishamaliza kuviandaa, uwe navyo vyote mbele yako unaviona. Baada ya hapo, viweke ndani ya oven. Je, vinatosha kwenye oven? Viweke vyote, viangalie kwamba vyote kweli vimetoshea kwenye oven yako. Sasa basi, kinachofuata hapa, unatakiwa pia uwe na akiba ya sehemu. Kwa mfano, hapa naweka pembeni inchi 6, hapa kuna nafasi iko moja, na kule mwisho pia kuna nafasi. Kwa hiyo hapa pia tunaweka. Kwa hiyo unaweza ukaona uji wako umebakia, basi uwe na sehemu ya kuweka na kuweza kubeki kwa wakati mmoja. Basi tunaandaa vyombo vyetu, tunavipaka mafuta, kisha tunaweka unga juu yake tayari kwa kubeki. Vyombo vyako unaviangalia, unaona kuna sehemu kama hii hapa kupakaliwa vizuri. Kwa hiyo unavotoa keki yako kwenye ikishaiva, kuwa nayo sehemu hizi makini sana, ndio huwa zinavunjika, keki inanasa kwenye pan. Kwa hiyo kuwa nayo makini sana. Basi umeandaa vyombo vyako hapa, vyombo vyetu viko kama 12 nafikiri. Tutaangalia vile akiba itakayokuwepo na itakayokuwa. Basi vifaa, recipe pia itakuwa kwenye description box. Kama hapa utaona video inaenda mbio sana, basi pale chini kwenye maelezo utapitia na utaona vipimo vyote. Basi hapa tunaweka sukari. Nimeanza na sukari, mara nyingi wanaanza na margarine, nishawafundisha hivyo. Lakini margarine yetu iko so soft, kwa hiyo kwa hali ya hewa kidogo imesha softika sana. Kwa hiyo hivyo sina haja ya kuanza kuipiga pia kwenye mashine. Kwa hivyo basi nimeanza na sukari, naendelea hivyo. Basi sukari tumeweka kilo na nusu, margarine tumeweka kilo 2. Basi una scoop pembeni kuhakikisha imejichanganya vizuri. Kumbuka ilitangulia sukari, kwa hiyo unaweza kukuta sukari iko chini inaumiza mashine, kwa lazima uipe msaada. Basi hapa tutaiacha inapiga mpaka inaenda inabadilika taratibu. Hii ndio sehemu muhimu sana ambayo unatakiwa uweke nayo akili sawa. Hakikisha umepiga kupata mapovu ya kiasi hiki. Basi nachukua spatula naangalia uzito, yani mapovu mapovu haya yaliyotokea. Basi inakuwa tayari hivyo. Basi tunaweza tukaendelea na awamu nyingine. Ni awamu nyingine inayofuata sasa ni ya mayai. Tunaweka awamu yetu ya mayai, tunaenda nayo. Mayai nimetumia 50. Kwa hivyo recipe kila siku unaweza ukabadilisha vile unavyotaka kutokana na mahitaji yako na texture ya keki ambayo wewe unataka uipate na unataka uione. Basi tunaenda nayo, unaweka, angalia kwenye ukuta kule mayai yanakuwa yanatereza. Kwa hivyo ni muhimu ku scoop kidogo huku unagusagusa ili kuisaidia mashine iweze kuchanganya vizuri. Kwa sababu mayai yakijichanganya sehemu moja tu, basi ndio ile sehemu ambayo unakuja kupata ubichi wa keki yako. Kwa ukorogaji sahihi, matokeo murwa wa keki zako. Kwa hivyo tunaendelea nayo taratibu. Umemaliza yote mayai, unaipiga kwa kiasi kidogo. Basi ni wakati wako wa kuweka ladha. Ladha nimetumia 90 mils, nimemix ladha. Unaweza ukamix vile unavyotaka. Pia Tuna flavor ambayo iko mixed tayari. Kwa unaweza ukachanganya flavor nyingi nyingi tu unazotaka ili uweze kupata flavor yako mwenyewe unayo. Basi hapa unaweka maziwa. Maziwa nimeweka vikombe viwili. Ukishaweka vikombe viwili namna hiyo, unaendelea kuchanganya, unaweka taratibu taratibu ili iweze kwenda inajichanganya vizuri mpaka inakuwa hivi. Basi hapa unatoa chuma yako, unatoa mchapio. Basi tunaweka, ni wakati wa kuweka jembe. Jembe ni kwa sababu ya kukorogea unga, inakuwa inafanya mchanganyiko kama mwiko vile. Basi hapa tunaweka kilo 2 za unga kwanza. Tunaweka kilo 2 za unga. Ukishaweka, hakikisha unakoroga kwa spidi ile ndogo kabisa. Sehemu hii kama ni mtu hutaki, kuna wengine hawatumii kabisa hata hii jembe. Unaweza kutumia mwiko, unakoroga hii sehemu, lakini kazi nzito sana kukoroga mchanganyiko kwa mwiko, kwa kweli mbavu zinauma. Kwa hiyo basi gusa gusa pembeni kama hivyo, kama ilivyo ada, lazima uguseguse uisaidie mashine kuhakikisha imefika mpaka mwisho kwenye chombo chako, kwenye hili bakuli. Ni muhimu sana. Basi naweka maziwa tena kikombe kingine kimoja, unachanganya kwa spidi yetu ile ile ndogo. Basi baada ya hapo tuna unga wetu ambao uko pembeni kilo 1 ambao tulishachanganya na baking powder vijiko 6 tablespoon kwenye ile measuring spoons, ile tablespoon unaweka 6. Basi ni wakati wako sasa wa kuweka unga wako wote uliobakia na kuchanganya na kupata mchanganyiko ambao ndio unakamilisha recipe yetu ya leo ya kilo 3. Basi utaandika recipe pembeni. Hakikisha recipe yako unaiandika katika utaratibu wa daftari, unajua Ukiwa na daftari lako pembeni andika. Basi hapa nakoroga kidogo na mwiko kuhakikisha nimegusa mpaka chini ili kuona kama kuna zile povu, mayai labda yamejitenga kwa chini. Ni ambao mshafanya hii mnanielewa, kuna muda mayai yanakaa kwa chini. Kwa hivyo basi pitisha mwiko wako kuhakikisha kila kitu kinakaa katika nafasi yake. Basi baada ya hapo hatukorogi sana, kama hivyo unaona umemaliza kazi. Ni muhimu sana kama unafahamu pia sheria za keki, kwa hiyo unaweza ukajua mwisho kukoroga ni hapa. Basi baada ya hapo unatoa sufuria yako, unaanza kwenda kwenye swala la kupima uji wako wa keki. Ni muhimu sana kuupima kwa sababu leo utapika keki iko flat kwa chini, leo imepanda tumbo, imevimba juu, unasema leo chombo labda nilizidisha. Hapana. Penda kuwa unapima kila kitu unachokifanya, tena hasa kwa sababu ya biashara, hata kwa nyumbani, ili utoe kila siku kitu ambacho kipo sawa sawa na cha jana na cha juzi na cha kesho kutwa pia kiwe sawa. Pendelea sana kupima. Basi hapa tumepima vyombo vyetu vyote tunaviwekea katika kila kimoja na ujazo wake, unaweka pembeni. Darasa lipo la kujua size ya uzito na gharama ya keki, unaweza kufuatilia pia. Sasa hapa kuna uji ambao umebakia ambao hautoshei hivi vyombo vingine, kwa hiyo tunachukua hiki ambacho huwa ni cha wapishi hiki. Kuna muda wapishi wanakila hichi, au wale marafiki wanaosema nataka kuonja keki, basi vinakuwepo hivi sometimes. Basi unavipanga hapo vyombo vyako, una tap kidogo chini. Ukishafika sawa kama hivyo, sasa ni wakati wako wa kuweka kwenye oven. Oven yetu pale iko preheated, imeshaweza kuweka moto kidogo, unaweka hivyo. Basi chombo chetu hichi hapa kilipata, ndugu yake alikosa, kwa hivyo tumepata vyombo kama hivyo. Vyombo vikubwa vinaingia nchi 7, zinaingia mbili mbili. Kwa hivyo basi ni kitu ambacho sasa tunakwenda kubake. Mimi nitabeki kwa lisali moja kama na dakika 15 hivi kukamilisha, kwa sababu vile vyombo vya mwishoni ni vikubwa, tutavipa nafasi pia ya kubeki vizuri. Pia angalia oven yako inapika kwa kiasi gani. Mimi ya kwangu imepika kwa 145. Na keki zetu ziko wow, zimepanda, ziko vizuri, ziko sawa, ziko level. Ndio kitu ambacho tunataka leo tukione na wote tujifunze. Basi like yako ni muhimu sana, We mfanyabiashara na we unatamani kuingia katika biashara ya keki, basi unaweza ukapitia njia hizi na ukaona vitu tulivyovitoa. Basi keki zetu zote ziko sawa kama unavyoziona, zote zimetoka ziko nzuri, rangi safi kabisa. Tuna keki kama 11 hapa kama sijakosea. Keki 11, zina tofauti, ukubwa tofauti, lakini zingekuwa zote za inchi 7 zingekwenda kufika hata 15 nafikiri. Basi karibuni sana Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, like yako ni muhimu sana, pia comment yako hapo chini ni kitu super sana na nakitegemea. Niwatakie siku njema.